Iko Nini. So on Monday kuna vile Cop Shakur alienda pamepost that amekuwa arrested and inasemekana kuwa alikuwa arrested on Sunday kwa the Naivasha Safari Rally and alienda pakibonga juu ya vitu mingi interesting, but one of the scariest things about his story ilikuwa vile alikuwa anabonga juu ya the fact that alikuwa hired kudo an acting role kama karau kwa music video. So nacheki. So kuna vile alikuwa amepost, "I posted this the day before I was arrested and received a paid acting role in a music video. I never knew they were trying to set me up. They are now charging me with possession of an imitated firearm and I'm at Naivasha police station." So akapost hiyo picha yake, alikuwa ameweka lights, camera, action, si ndio? So now this is where it gets interesting because hii sasa ni kitu alipost on the 22nd, si ndio? But kitu ilikuwa interesting ni aliandika like another post. Kwa hiyo post alikuwa ameandika, "I received an acting role in a music video as a cop. I never knew it was a trap. They are charging me with possession of an imitation of a firearm. The person who gave me the gig expected me to show up with a real gun, but I was smart enough." So akaposti picha. So vile alipost, nikaanza kucheki hapa place imeandikwa realistic toy and others, alafu nacheki Nairobi Kawangware, March 12th. So umse alinunua hii nini, alafu vile nilikuwa nacheki hii kitu vile inakaa, niko na hii kitu kaa inakaa kaa Jiji. So what did I do? I went to Jiji to try and see if they can actually sell something that looks like this, because this is really bad. Hii ni kitu ukipaka black unaweza vuruga Nairobi nayo, najua, 'cause inakaa real sana na inaweza tumika kurob wasee. Au 'cause unajua ukiona ile kitu hutaki kujua kama ni plastic, utakuwa pale juu umeinua mikono, alafu unapigwa tero ingine haijuani, alafu before ujue umeshangaa umepoteza kila kitu. So yeah, nikaenda nikabaki nimetype hiyo realistic toy and ikatokea and others, inauzwa the same price alikuwa ameweka ile ya 2950 inauzwa, na ingine ni ya white na inakaa real mbaya. Alafu kuna tu vitu tunakaa kama risasi hapo, alafu zinauzwa na msee anajiita ni John Baraka, and I think this should not be legal. As no, sikuwagi mtu wa kunoka hustle za wasee, but hii ni kitu inaweza tuvuruga sana. Hii ni hustle moja ile siwezi support. Wewe John Baraka, kawe ni msee iko nini hiza jo, siwezi support hustle yako. Hii kitu ya white iangalie, hii ukipaka black alafu endelee uwekelewa see hivi, alafu hebu ukapitisha kwa fridge hivi kakue baridi, unaekelea mtu hivi anasikia chuma baridi, mtu yuko like anaulizwa unataka ikue moto, mtu yuko like ah, zi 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 zi. But sasa back to Shakur. History ya Shakur, I never know how to look at it, because Shakur kuna time mu feel ni kama alikuwa caught up in the euphoria ya the protests and in the process akaamua kumwaga unga. And reason mu feel hivyo, yes, all these things were happening and yes, we needed change, but for him, considering he works in a very sensitive docket, I feel like alikuwa anafaa kujua better ways of doing whatever he was doing. I had him here a couple of times and tried to make him talk, but he really struggled with simse anajua kuarticulate issues and making you like know what's in his head. So I don't know, but from day one I could look at this and I was like, this is going to end badly for you, because unajua pia makarao hawezi taka kuencourage behavior where part of the forces are known to be with civilians. Unajua makarao washadanganywa that they are not part of us, that wako peke yao and as peke yao hawafai kujali juu yetu, and that's why wanafanyaga vitu zingine za ajab sana. Kama kuna makarao walirushwa nje ya police station juu ako amelipa rent. Unacheki hizi ni zile vitu za unashindagwa, like unacheki headline unafikiria hii headline inaweza kuwa real, but yes, makarao hapa Kenya walirushwa nje ya police station cause they not paid the rent ya hiyo place. Kumbuka ndio wasewaga every opportunity that wamepata wanatu brutalize, wanadu vitu kama hizo. Yes, inaitwa Riandikiria Police Post in Kirinyaga closed over 2 million rent arrears, all officers transferred. So yes, hii ilikuwa kwa Citizen Digital. Alafu unacheki hiyo Kiandirira Police Station, utumishi kwa wote. Cheki mabuda fulani hapo wako depressed na cheki watu wanaiangalia. So apparently hawajalipa rent ya 2 million. Ukiangalia the whole police post itself, it looks really dilapidated and it looks like unashindwa how many months were this.
Alafu nacheki hapo makarao sasa juu since wamerushwa nje, everyone is packing their stuff, wanaenda. But how many months would it take for a place that looks like this to accumulate a rent arrears za 2 million? Alafu makarao si wanafaa kuwa on government land? Like, what's happening here where makarao wako on private land and they end up having to pay rent? Enyewe jo inasemaga ukistaajabu ya Musa utaona ya William Samoei Ruto, 'cause hii inaenda kurusha pia noma kwa buda, 'cause sijaisikia kitu kama hii under the other presidents. So somehow a police post was closed, and hii kitu ni sad because these guys have come to believe that they're not part of us, that they play by different rules. So every time that we try to ask for better governance, they end up behaving in funny ways. So yes, there was that police station ile ilikuwa closed juu hajalipa rent. But now tukigo back to boy anaitwa Shakur. So Shakur alikuwa amepost pia another very interesting interaction ile alihave na msee anajiita Shafik Nasr 64. So alikuwa amemuuliza, "Can you speak English?" "Yes." "Do you have the app called Signal?" "Yes." Alafu akamwambia, "I have a prisoner called Bati Abdul Ghafoor. He is serving his sentence at Kamiti Maximum Prison. I want you to help me by sending me a video of him proving that he's alive, and for that we will pay you $5,000. You'll also get a gift worth more than 500 USD, and if you can find us a good judge and prosecutors we can bribe, we'll give you another 10,000 USD." Acheki. So msee mwenyewe alikuwa ameshikwa juu ya drug smuggling. Okay, so anaitwa Bati Abdul Ghafoor. So huyo Bati Abdul Ghafoor, wacha nicheki kama tushaiandika ama kuna any news that has ever been written about him. Because msee alisema according to yeye he felt like he was being set up and so hakuwa anataka hiyo story ya nini. But wacha nicheki. Yes, there was nini, kulikuwa na hiyo story ya seven foreigners slapped with 3.96 billion fines and to serve life sentences. Yo, damn, this was actually, so this is a real guy, and this guy was walishikwa na nini wakapatiwa life sentence. So I guess he's alive. So I don't know why this guy felt like this was a setup, because this is something simple, and if you feel it's a setup, kuna vile unaweza baki umeicheza design ingine. Maybe unaweza include wasee ka sisi tuameniaje mwafi jo, si uende investigate kama Bati Ghafoor iko sawa, alafu tutakuachia ka kitu, because just investigating if this dude is alive, there's nothing wrong with that. Najua I don't think it's something to be whatever, but yes. So apparently hii story ilikuwa the magistrate convicted the seven, including six Pakistanis and one Iranian. So ilikuwa Mohamed Saleh, Yakub Ibrahim, Salim Mohamed, Bakhti, Abdul Ghafoor, Bakshamullah and Pak blah blah blah. Yes, hawa ndo walikuwa walienda up wakiwa prosecuted. So wakafainiwa 3.96 billion. So hii raya kuna vile iko jela hapa Kenya, I guess. Otherwise either iko jela ama pia inaweza kuwa ilidedi. So huyu msee alikuwa anafuatilia hiyo story, but sasa what I don't know is I keep feeling like he moved too fast, and I also feel like at some point, and I say this respectfully, I feel like he wanted to be a content creator, and maybe kuna mtu alikuwa amemwambia that it's going to be easy since he's a former cop, people are going to follow him, and that didn't happen. And right now he's going through hell for no reason, because I guess if these guns are being sold on Jiji, you can't then blame the guy who bought one of them and went to a set with them. Ikikuwa red, hajaibadilisha color, 'cause the minute umebadilisha hiyo kitu to black, the minute it's a whole different story, najua, 'cause ikikuwa black sasa it looks real, and if it looks real, mse akienda nayo akionyesha wasee, even if it's fake, bado itakuwa ni robbery with violence, nacheki. So I don't know what's going to happen to COP Shakur. I don't know if his career in the force can be saved, but sasa tunangoja kuona, because he was supposed to be arraigned in court, because if he was arrested on Sunday, he should have been arraigned in court by Tuesday, and I've not seen place yoyote ile imeandika that he was arraigned in court. So I'll keep following up on that, and I'll let you know if anything happens. But him is also a lesson into zile story mushinaga nikisema za ukikuwa na job, don't quit your job before you get another job, cause kuna vile inaweza end up imekuletea shida mingi sana. Cause nakumbuka earlier this year kuna vile ilikuwa ni prison warden charged for publishing false information, ilikuwa written by wase wa dci.go.ke. Alafu msee mwenyewe alienda kotini kama amevaa t-shirt ya Jacob Juma. So hizi ni zile anatry kutishia Samoei Ruto, na vile tumesema juu Samoei Ruto hatingiki, hatingiki, huyu mtu ameshikilia serikali. So yeah, acha tuendelee kucheki like what's going to happen to COP Shakur at the end of the day. Is it going to be worth it or not? Iko Nini.